Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri kwa ukanda wa Afrika Mashariki ni timu ya Simba Sports Club inayotokea katika nchi ya Tanzania. Vile vile Simba Sports Club wanafanya vizuri wakiwa ni moja ya timu inayowakilisha ukanda wa Afrika Mashariki katika klabu bingwa barani Afrika. Fahamu tumeweza kushuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kikiwa katika nchi ya Kongo kule Kinshasa, waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya AS Vita, ikiwa ni mchezo wao wa kwanza dhidi ya AS Vita, na tumeshuhudia mchezaji anayefahamika kwa jina la Chris Kope Mugalu ndiye aliyepeleka kilio katika nchi ya Kongo, na kwa upande wa klabu ya AS Vita ndiye aliyepiga mkwaju huo wa penalty ambao uliweza kuzaliwa kupitiwa kwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone. Aliweza kupiga shuti kali na tulishuhudia beki wa timu ya soka ya AS Vita aliweza kunawa mpira huo. Kwa sasa tunaona Simba Sports Club ni moja kati ya klabu kubwa. Sasa unaambiwa baada ya Simba kupata ushindi mkubwa huo, unaambiwa CAF, yani shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, limeweza kuitumia Simba salamu za hongera, ambapo kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweza kuposti mechi ya Simba Sports Club na kuandika maneno yanayosema hivi: "This is Simba Sports Club, the first ever total CAF qualification away victory after failing to bag a win on the road in seven previous occasions", ambapo hii ikiwa inamaanisha kwamba kwa upande wa CAF wameweza kuiandikia Simba kwamba huu ndio ushindi wao wa kwanza Simba wakiwa ugenini. Tunashuhudia Simba wameweza kupata ushindi wa kwanza ugenini, na vile vile wakaandika kwamba ushindi huu wa Simba ni mkubwa, ni mwanzo mzuri kwa Simba Sports Club. Huenda CAF wameweza kuiona Simba ikifika mbali katika michuano hii, ambapo tunaona Simba kwa sasa wameweza kubakiza michezo mitano baada ya kucheza mchezo wa kwanza, na ndio vinara wa kundi A wakiwa wanaongoza kundi hilo baada ya kupata ushindi wa goli 1-0. Lakini fahamu mchezo wa Simba Sports Club unaofuata, Simba watacheza dhidi ya Al Ahly ya nchini Misri, na tunaona mchezo huo utapigika tarehe 23, yaani siku ya Jumanne katika dimba la Mkapa, na tunaona mchezo huo utavuta hisia za mashabiki wengi kwa sababu ukiangalia Simba ni klabu ambayo inafanya vizuri, bila kusahau Al Ahly ni moja ya vilabu bora duniani kwa sasa. Ukiangalia tumeshuhudia waliweza kucheza mashindano yale ya mabara ambapo waliweza kucheza na Bayern Munich kisha waliweza kufungwa goli 2-0, bila kusahau wao waliibuka washindi watatu katika mashindano hayo. Kwa sasa tunaona Simba wameweza kutoboza na kupenya mpaka kupelekewa kupostiwa katika ukurasa wa Afrika unaohusiana na mambo ya michezo na kuandika kwamba Simba imeweza kuanza vizuri na wanaiona mbali Simba ikifanya vizuri katika mashindano haya, na tunaona wameweza kuipongeza Simba kwa kupata ushindi wa kwanza wakiwa ugenini. Fahamu Simba tulishuhudia katika msimu mwaka 2018 2019 kikosi hiko kilikuwa kikinolewa na Patrick Aussems, lakini Simba tulishuhudia waliweza kuibuka na ushindi mechi zote za nyumbani, lakini ugenini hawakupata matokeo mazuri. Kwa mara ya kwanza Simba wanafanya vizuri katika mashindano haya, wanapata ushindi wakiwa ugenini chini ya kocha Didier Gomes Da Rosa, moja ya makocha ambao wanafanya vizuri wakiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi ishu ya Simba kupaa kimataifa na ishu ya Simba kupata ushindi wa kwanza. Na wewe kama ni mdau wa Simba, tuambie unaikubali Simba kwa asilimia ngapi? Usiache tu kucomment hapo unaikubali Simba kwa asilimia ngapi, na kulike na kushare video hii. Asante, bye bye.